Kabla hatujafikiwa na huu mradi wa maji.
Tulikuwa na shida ya maji kazi zaidi ya mwaka mzima. Tena ni zaidi ya mwaka, sio kusema mwaka, ni zaidi ya mwaka, kwa sababu tulikuwa tuna shida mno sana. Ila kuanzia sasa tunamshukuru Mungu, maji yameanza kupatikana. Tunashukuru kwa hivi sasa tunapata maji mara tatu kwa wiki. Tunasema Mungu asante, tunamshukuru, tunashukuru serikali, tunamshukuru na Mama Samia, tunashukuru na watendaji wake wa kazi, waendelee kutuboreshea kwa kweli.
Kwa kweli tulikuwa na kero ya maji miaka mingi. Hasa tuliokuwa tunakumbana nayo, tulikuwa tunakesha mabondeni usiku mpaka, yani usiku wa manane tunakesha. Maji machafu. Hayo maji ukiona karo la choo liko hapa, maji yako hapa. Lakini sasa hivi tunashukuru ianza jamani, tushaepukana nayo. Lakini tunashukuru tuliahidiwa mradi wa Bangulo, lakini mradi wa Bangulo ushafika na maji tunapata, tunakoga, tunasherekea. Tunatoa shukurani nyingi sana kwa DAWASA. Tumepambana nao lakini tumefanikiwa. Kwa hiyo tunaomba tutunze mazingira yetu haya wananchi. Tunaotumia maji tutumie kwa vizuri sana. Linapotokea tatizo tutoe taarifa.
Sisi tumepata changamoto ya maji ndani ya miaka miwili, hatujui maji ya bomba. Tumetaabika sana bondeni. Yaani leo tunaona kama ajabu kupata maji. Tunashukuru hii zoezi tulikuwa tulishalisahau sana. Nawashukuru, asante sana mnavyotujali kwa sasa hivi. Tunapata maji kwa mara tatu kwa wiki. Tunashukuru kwa sasa hivi. Hali tunavyoenda na huo mwenendo, msije mkabadilika.